Uhali gani mwanamichezo wa EATV, karibu katika muhtasari wa michezo. Tuangazie yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo kwa hii leo. Watanzania hasa wana michezo mbalimbali wametakiwa kuendelea kucheza na kufanya mazoezi mara kwa mara pindi wanapostaafu kucheza michezo ya kiushindani badala ya kukaa bila kufanya mazoezi. Wito huo umetolewa na mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Kitwana Manara wakati wa bonanza maalum la mwambao soka lililofanyika katika viwanja vya Mwenge Veterani, likiwa ni bonanza la mzunguko wa timu mbalimbali za maveterani wa mwambao wa bahari ya Hindi. Naye Paul Faza Lusosi ambaye ni mwenyekiti wa mwambao soka bonanza amesema pamoja na kukosa udhamini kwa miaka 4, bonanza hilo limekuwa na mafanikio makubwa. Ligi ya mpira wa wavu wa ufukweni mkoani Dar es Salaam iliyoanza wiki iliyopita hii leo imeingia wiki ya pili kwa michezo mbalimbali kupigwa kwa timu za wanawake na wanaume. Mwenyekiti wa ufundi wa chama cha mpira wa wavu mkoani Dar es Salaam Dareva Nasoro Sharif amesema michuano hiyo imekuwa na ushindani wa timu zote hasa kwa vijana, lakini pia akipongeza uwezo wa waamuzi ambao wengi ni vijana. Watanzania na wadau wa michezo na makampuni mbalimbali wameombwa kuisaidia kwa hali na mali timu ya taifa ya mchezo wa rollball ya Tanzania inayojiandaa kushiriki michuano ya dunia itakayofanyika mwishoni mwa mwaka huu nchini India. Nahodha wa timu hiyo Feruzi Juma amesema pamoja na kuanza kupata misaada, lakini bado timu hiyo inahitaji misaada zaidi ili iweze kusafiri na kujiandaa zaidi. Na tukimalizia katika soka kimataifa, kibarua cha kocha Mreno Jose Mourinho kimenusurika kuota nyasi baada ya kikao cha bodi ya timu ya Chelsea kukutana jana kufuatia kikosi cha timu hiyo kuambulia kichapo cha sita msimu huu chini ya kocha huyo. Wasiwasi wa kocha huyo ulifuatiwa na kichapo cha bao 3-1 nyumbani dhidi ya Southampton, kichapo ambacho kilishuhudiwa na mmiliki wa klabu hiyo Roman Abramovich. Na bodi hiyo imemuunga mkono kocha huyo ambaye anakabiliwa na mchezo mwingine mgumu nyumbani dhidi ya Aston Villa Oktoba 17. Mtazamaji, na kufikia hapo nahitimisha muhtasari wa michezo kwa hii leo. Mimi ni mwanamichezo wako Elikunda Matero Materuni, nikutakie usiku mwema.